Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI imejinasibu kwa kutoa huduma zinazokidhi viwango vya kimataifa, hivyo kuwataka Watanzania kuiamini na kuwa mabalozi wa taasisi hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo jijini Dar es Salaam, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo na mkurugenzi wa huduma za afya ya moyo katika taasisi hiyo, Dr. Tulizo Shemu, amesema JKCI imekuwa ikizidi kutanuka siku hadi siku.
Wagonjwa tunaopata ni wengi kutoka nje kwa sasa, na kama nilivyoongelea hizo huduma za upasuaji za watoto wadogo, tumekuwa tukipata wagonjwa kutoka Kongo, tumekuwa tukipata wagonjwa kutoka Burundi na nchi za jirani. Bado tumekuwa tukipata wagonjwa wengine wa magonjwa mengine ya upasuaji, watu wazima, pamoja na kupitia tundu dogo. Wagonjwa wanakuja kutoka Komoro, wagonjwa wanakuja kutoka Zimbabwe. Tumefanya juzi, wagonjwa wamekuja kutoka Uganda. Tunaona wagonjwa hawa tunafanyia wanakuja na shida za mishipa ya damu iliyoziba na tunafanya uzibuaji hapa. Kwa hiyo kwa ukuaji, taasisi imeanza kukua na inaanza kujulikana sana kimataifa, na kumekuwa na international patients wengi ambao wanakuja na kupata huduma bora hapa, na wengi hakujawa na shida yote ambayo inatokea baadaye. Kwa tunawakaribisha, tunawasihi wananchi, nyie kama mabalozi wetu, kwamba huduma bora za afya zinafanyika hapa nchini na zinakidhi viwango vya kimataifa, na tumekuwa tukipata wagonjwa hata wa kimataifa tunawafanyia pamoja na wananchi wenzetu wenyewe. Kwa hiyo tuwe wajumbe kwa wagonjwa. Wagonjwa najua wanahangaika na matibabu ya moyo nchi za hapa, nchi za jirani, na sisi tumekuwa ni watu ambao tuko nao jirani. Tuendelee kuwashauri.
Awali, balozi wa Italia nchini Roberto Mengoni aliyetembelea taasisi hiyo ambayo wiki iliyopita ilipata madaktari bingwa kutoka nchini mwake waliokuja kubadilishana mbinu za kuwahudumia wagonjwa wa moyo na kujifunza aina mpya za upasuaji, ambapo ndani ya siku 5 wagonjwa takriban 14 wamepatiwa huduma hiyo.